Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika kuitazama bid'a. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tutakwenda kuitazama nini? Albidaa. Tutakwenda kuitazama bidaa. Tunaelewana vizuri eh? Na hapa ndipo watu wengi kabisa ukitazama katika lile jopo la Mayahudi, katika maneno 19 walioyachagua katika dini tukufu ya Kiislamu, kupitia maneno hayo wanayatumia vibaya ili kuleta madhara katika dini tukufu ya Kiislamu. Moja katika maneno hayo ni neno la bid'a. Na moja katika ile semina iliyofanyika kwa Abrahamu Shabir aliposema apotoshe maana halisi ya maneno ya Allah na maana halisi ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin. Miongoni mwa maneno ambayo yamepotoshwa sana na watu wakaaminishwa sana ule upotevu ni neno la albidaa. Sasa hivi bidaa linatumika hovyo hovyo, yani mtu fulani akitaka kudhuriwa basi anapewa jina yule mubtadi, sahibul bidai, mtu wa bidaa yule. Hapo unaelewa maana yake nini? Panatengenezwa uhalali wa wewe kutukanwa, panatengenezwa uhalali wa wewe kufanyiwa kinachoitwa raddi, panatengenezwa uhalali wa wewe kufanya kuonekana ni mtu ambayo hufai katika jamii. Ndiyo maana ya neno hili linavyotumika hivi sasa. Ukisikia mtu wa bidaa, maana yake usimsikilize, usikae naye, usile naye, usitembee naye, wala hata kukaa karibu naye usikae naye. Ndiyo maana yake. Yani ile neno ndio linatumika hivi sasa katika hali za namna hiyo. Ni kweli ndio Mtume alifundisha hivyo? Si kweli, bali utakuta ni hawa za nafsi ya watu, matamanio ya nafsi zao Ndio wamefanya katika hali za namna hiyo. Sasa leo twende tukatazame albidaa. Tunakwenda sawa? Albidaatu, uzushi ni nini? Tunasema fa innal bid'ata almuharramata fi ddini. Sikiliza maajabu haya. Hakika ya bid'a, kwa maana uzushi ulioharamishwa katika dini. Kwanza ukisikia sentensi ya namna hii, maana yake katika mafuhumu lmukhalafa kuna uzushi usioharamishwa katika nini? Katika dini, ndio maana yake. Tunaelewana vizuri? Fa innal bid'ata, hakika ya bid'a au uzushi, almuharramata, ulioharamishwa, fi dini, katika nini? Katika dini. Hiya ma uhditha fil aqaidi wal ibadat, ni ule ambao uliozushwa katika aqida na uliozushwa katika ibada. Tunakwenda sawa sawa? La ilaha illa Allah ni aqida, sio aqida? Ni aqida, sio aqida? Pakizushwa jambo hapo katika aqida, kwa mujibu wa Ibn Hajar Rajab al-Hanbali anasema ni nini hiyo? Ni bid'a muharrama iliyofanyaje? Iliyoharamishwa katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Tunafahamiana? Haya, ma uhditha ni ile ambayo iliyozushwa fil aqaidi au libadat, katika aqida au ibada za aina mbalimbali. Tunakwenda sawa? Mimma, tena sio tu kwenye aqida na kwenye ibada. Mimma, kwa maana hii inaitwa harfu jarri litabiyini watafriqi, sawa, kwa ajili ya kubainisha, je, hicho ambacho kinachokusudiwa hapo ni nini? Mimma, miongoni mwa mambo ambayo yatakayozushwa, la asla lahu fi shar'i, hayana asili katika sharia. Tunaelewana vizuri? Mambo ambayo yaliyozushwa ni yale ambayo yamezushwa kwanza kwenye akida au kwenye mifumo ya kiibada, alafu mambo hayo ukiyatazama katika dini hayana asili katika sharia. Tunaelewana vizuri? Yakiwa hayana asili katika sharia, basi hiyo inaitwa bid'atun dalala, wa kullu dalalatin fi nnar. Na pakizushwa katika aqida au katika ibada, hiyo inakuwa ni bid'atun dalala, wa kullu dalalatin fi nnar, katika hali za namna hii. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo akija mtu akasema la ilaha illa Allah, mtu hawezi kuwa Muislamu mpaka awe na rububia, uluhia na asma wa sifati, ndio Uislamu wake umetimia. Tunamwambia hilo la asla laha au la asla lahu, halina asili fi shar'i, katika sharia, kwa sababu lenye asili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, atakayesema tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah asima minni dimaahu, damu yake yani inatakiwa ilindwe kwa gharama yoyote katika hali za namna hiyo, asidhuriwe. Maana yake Uislamu umefanyaje? Sasa anakuja mtu anasema haukamiliki mpaka kuwe na uluhia, rububia na asma wa sifati. Sisi tunamwambia kuwa yani tunapomwamini Mwenyezi Mungu basi tunaamini yeye ndio muumbaji, tunaamini yeye ndio mwabudiwa, tunaamini yeye ndio mwenye majina. Yani yote haya yanaaminika katika neno moja tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Khalas, habari imekwisha. Lau kama mtu atachambua ili afundishe, shida iko wapi? Lakini kufanya haya matatu ndiyo sehemu ya kuwaingizia watu katika makosa au sehemu ya kuwakufurishia watu. Hiyo ni bid'atun dalala wa kullu dalalatin finnar. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Eh. Haya. Kwa hiyo jambo lolote ukiliona halina asli katika sharia, hilo halimo. Hebu twendeni sambamba sasa, alafu mtaona mauzauza haya. Anayekataa yani maulidi kwa maana ni bid'a na haifai, na anayekubali tauhidi tatu zinafaa, utaona vichekesho vya hali ya juu. Hoja ya kukataa maulidi anakuambia haikuthibiti wakati wa Mtume, lakini yote yale yanayofanyika pale katika maulidi yana asili katika sharia. Unaona kazi iko hapo. Ibn Rajab anasema bid'a ni kile kitu ambacho hakina asili katika sharia, Jamani, kupeana mauidha hakuna asili katika sharia. Kadhalika kumswalia Mtume hakuna asili katika sharia. Lakini kadhalika hata kupiga dufu hakuna asili katika sharia. Lakini kadhalika hata kule kutamayal hakuna asili katika sharia. Lakini kadhalika hata kusoma matayasara min alquran hakuna asili katika sharia. Basi kama hivi ndivyo ilivyo, Ibn Rajab hakuihusisha maulidi kwa hali ya namna hiyo, bali tu wanakuja watu wanaelewa maneno vibaya katika mazingira kama haya. Tunaelewana vizuri? Haya, arububia, aluluhia, alasma wa sifat, wapi asili katika sharia? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawanya wapi? Haupati na hautopata na haitatokea kupata. Utaletewa maneno namna hii, qala sheikhu fulan, qala sheikhu fulan, mwanazuoni amegawanya, ana asili kwenye aya, kuna asili kwenye aya pale. Kwenye aya hiyo asili yenyewe kagawanya nani? Mwana wa vioni. Si ndio nasi tunasema hivyo? Na sisi katika yaliyokusanywa yale katika maulidi yamekusanywa kutoka katika aya na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini huku unakataa haifai, huku unakubali inafaa? Tena katika jambo ambalo la asla la, tena katika akida. Si mnaona kama haka ni kamfumo fulani kametengenezwa hivi, sio ilmu, sio maarifa, wala sio ujuzi, wala sio manhaji sawa sawa, ni kamfumo fulani kametengenezwa ambapo ni lazima ufate hako kamfumo. Nje hapo hakuna namna. Tuambiane ukweli tu, huu ni nini? Ni mfumo, wala sio haki. Ingekuwa ni haki, ili iwe ni haki, kataa vyote, hiyo tauhidi tatu havipo, kataa na hiyo maulidi haipo. Lakini unatumia nguvu nyingi kuonyesha kwamba imo kwa hoja za kuungaunga. Tunachotaka sisi kwa wanavyoni, si hatuna shida wanavyoni kuyasemayo, tabu ni nini? Tunachotaka asili kutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad. Kama wao walikuwa wakiomba kila siku, asili ya maulidi inatoka wapi? Tunaelewana vizuri? Mtu anakusomea alhamdulillahi rabbil alamin, Mtume hakuiona? Aliiona wapi? Kagawanya? Wanavyoni wamefanya istiqrai. Angalia akili yake, anakuhamisha sasa kutoa katika lengo la mada, anakuhamishia wapi? Kwa wanavyoni. Sasa kama kwa wanavyoni, mbona hapo wanavyoni wamesema maulidi inajuzu? Au hamuwaoni? Au wanavyoni kina Fauzani tu ndio wanavyoni? Angalieni mauzauza, ukisikia mwanachuoni kwa Wahabi ni Fauzani, mwanachuoni kwa Wahabi ni Ibn Bazi, mwanachuoni kwa Wahabi ni Ibn Taymiyyah, mwanachuoni kwa Wahabi ni Uthaimini, mwanachuoni kwa Wahabi ni Jibrini, mwanachuoni, yani wale wanaowahusu wao katika genge lao, hao ndo wanawachuoni, na kina Barbahari na wengineo. Lakini akija kwamba mwanachuoni ambaye hayuko upande wake, huyo kwake sio mwanachuoni, kauli zake tusichukue kabisa, hazifai. Kina Suyuti, kina nani, wote hatakiwi kuchukuliwa. Unaona kabisa ni akili sawa sawa hii. Kwa nini hawa watu ndio wanachuoni? Ni mpango mkakati na ni mfumo maalum uliopangwa hivyo, sio ilmu wala sio manhaji. Huwezekani nakataa hilo hilo upande huu na hilo hilo nalikubali upande mwingine, tena hilo nalikubali wewe ndio baya zaidi, alafu na tena unalipaka paka rangi na nini. We muulize mtu akwambie naomba aya iliyogawanya tauhidi, utacheka. Kuna klipu unaiona inatembea tembea ya Fauzani, alafu mtu akwambia katoa dalili ya migawanyo ya tauhidi. Nikisikiza hiyo dalili ya migawanyo ya tauhidi, ni vituko vitupu. Sasa kama ndio dalili ya mgawanyo wa tauhidi kwa namna ile, hata mimi naweza tena, mimi naweza kutoa tauhidi nyingi sana kwa kuongezea tu vitu. Arabu ukaongeza rububia, Allahu ukaongeza uluhia, basi hata mimi naweza kutengeneza tauhidi nyingi tu. Arrahmanu arrahmania, tauhidu rahmania. Arrahimu tauhidu rahimia. Almaliku tauhidu lmalikia, na nina ushahidi katika aya, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almaliku, hii ni tauhidu lmalikia. Alqudusu tauhidu lqudusia, na nina aya jamani, si mnaiona aya au hamuioni? Mimi pia na tauhid zangu hizo zina asili katika Qur'an, tauhidu alqudusia. Niombe aya sasa, ushahidi uko wapi? Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almaliku tauhidu lmalikia, alqudusu tauhidu khalas. Kwa hivyo tueti ndio iwe tayari ni ilmu na iwe tayari ndio ushahidi wa kutosha, na ndio mgawanyo wenyewe. Ilmu kweli imefikia hapo, hii ndio ilmu yenyewe.
Subhanallah. Kwa hali ya namna hiyo sinaweza kuwa hata na tauhidi 800 au 10,000. Mimi tauhidul Qur'ania, inna anzalna qur'anan, hadha Qur'an huwa tauhidul Qur'ania. Si ilmu ndio iko hapo, ushahidi sinao aya. Aya inasema anzalna qur'anan arabia, tauhidul Qur'ania. Afu mnaona ndio ilmu kubwa, katoa ushahidi wa aya kabisa pale. Yani vituko na vichekesho vilivyo, yani vinavyoshangaza. Sikiliza sasa, huyu bwana Ibn Rajab, waqad arrafaha Ibn Rajab al-Hanbali. Tunaenda sawa? Ibn Rajab al-Hanbali akaiwekea taarifu hiyo bid'a. Kaiwekea nini? Taarifu we mzee, yani definition yake. Sawa? Ameiwekea fi Jami'il Ulumi wal Hikami biqaulihi, kwa kusema hivi, walmuradu bilbid'ati. Sikiliza vizuri hapa, ndio utajua kabisa wale jamaa zetu wanayaelewa haya maneno wanapoyasoma. 90% kama sio 100 ya jamaa zetu wallahi wanasoma yani maneno hata ya hao wanaoita wana wa vioni wao hawayaelewi, hawayaelewi kabisa. Na hii ni kwa sababu Allah kaishafuta nuru ya ufahamu na uelewa katika vichwa vyao. Tazameni haya maneno, alafu ndio mseme kwamba katika maneno haya mtu analeta aje ampe nguvu ya kwamba migawanyo ya tauhidi haina tatizo. Sikiza maneno haya. Ibn Rajab anasema walmuradu bilbid'ati, na muradi wa bid'a au uzushi ni nini? Anaweka mausul, anasema ma uhditha fi dini, ni kile ambacho kilichozushwa wapi? Katika dini. Mimma, miongoni mwa mambo ambayo yalozushwa katika hiyo dini, la aslalahu fi sharia, hakina asili katika sheria ambayo yadullu alaihi, itakayotolea dalili katika maeneo hayo. Yani ni kitu ambacho kimezushwa katika dini, hakina dalili ya kisharia ambayo dalili hiyo inaegemea katika kitu hicho, hakuna katika hali za namna hiyo. Tunaenda sawa? Aya wa amma, sikiliza, anatoa tafsiri sasa. Ukisikia neno amma, maana yake inatengeneza tafriqi, inakuja kufarikisha, kutenganisha, lakini kadhalika na kufanya tabyin ili kuweza kubainisha kwa ufasaha upate kufahamu vizuri. Juzi tumesoma hapa fani ya balagha, mmeielewa vizuri, almutafarriqa au alfarqa, tafarruqu katika balagha mnaelewa katika hali za namna hiyo, ni kutajwa vitu viwili alafu kisha baadaye inakuja nini? Maneno ya ziada kwa ajili ya kubainisha katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Haya, anasema amma wa amma ma kana lahu asl, lakini ama yale ambayo yanayo asli sawa, mina shar'i, tena inayo asili mina shar'i, katika sharia, yadullu alaihi, ambayo inayoijulisha hicho kitu ambacho kilichozushwa. Angalia sasa maneno haya, falaisa bibid'atin shar'an. Umeelewa maneno? Anasema hiyo sio bid'a kisharia, ama kile ambacho kimezushwa sawa, lakini katika kuzushwa kwake kinayo asili mina shar'i, katika nini? Sharia, yadullu alaihi, ambayo inakijulisha hicho kilichozushwa. Falaisa bibid'atin shar'a, basi hiyo sio bid'a kisharia katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Ibn Rajab anajua kuna bid'a. Tunaelewana vizuri? Ibn Rajab anajua kuna nini? Kuna bid'a, kuna uzushi katika dini, lakini uzushi huo uende sambamba na nini? Na sheria. Katika hali za namna hiyo, anakuja mtu anakuambia, watu unajua kwa hawajui tu bid'a, hawaelewi maana bid'a ni nini, ndio tatizo, hawajui bid'a ni kitu gani, ni kutojua bid'a. Tena huyo mtu ambaye mtume kabisa, mtume wao anaotegemewa, ndio anasema maneno namna hiyo. Unashangaa kabisa, huyu mtu ana akili gani huyu? Mtume wao anaotegemewa katika ardhi ya Tanzania ndio anasema maneno hayo. Watu hawajui bid'a, ni kuto kujua bid'a. Ni mara ngapi sisi tunakwambieni kuna bid'atun hasana na bid'atun qabiha, bid'a nzuri na bid'a mbaya. Nyinyi mnasema hakuna bid'a, zote ni chafu. Likifika jambo salimiwakaa kooni, wanajifanya kuikubali bid'a nzuri, lakini bila kutamka, kwa lugha nyingine, lugha za ovyo ovyo za ujanja ujanja hivi, kuzungusha zungusha watu hivi.
Hivi maana ya kuleta taarifu hii maana yake ni nini? Si kuwafanya watu wajinga, maana yake unakubaliana kwamba bidaa nzuri kumbe ipo, lakini kwa ujanja ujanja. Kweni wazi tu, fungukeni. Sisi tunaelewana vizuri? Jamani, nakuelezeni haya ili muelewe kwa ufasaha. Ukitazama hii taarifu jamani, hauoni kama inaeleza kuna bidaa nzuri hapa? Sasa mtu anakutolea hii taarifu ya Ibn Rajab. Tunaelewana vizuri? Wakati huo huo anataka kuonyesha kwamba kitu chochote kilichozushwa ni bid'a. Tunaelewana vizuri? Na bid'a yoyote haikubaliki. Tunaelewana vizuri? Lakini wakati huo anakutolea taarifu hii kwa ajili ya kuhalalisha tauhidi ngapi? Tatu. Ukiitazama hii kiujanja ujanja anakuambia hakuna bid'a tu nzuri. Lakini kwa kuzunguka zunguka hivi na kuwafanya watu wajinga, anatolea taarifu inaonyesha kwamba bid'a nzuri ipo. Ndio wanakuambieni huu ni mfumo hapa, hakuna manhaji, hakuna ukweli, hakuna usahihi katika hilo. Ni mfumo tu umepangwa ili watu wajipigie hela kwa utaratibu huo. Zikienda huko watu wanapata, lakini kwa maana halisi kabisa, wallahi kuna watu watakwenda motoni kwa sababu wanafanya wanachokijua, sio hawajui kabisa wanachofanya. Aya, na akaeleza mwenyewe wa in kana bid'atun wa in kana bid'atu lughatan, hata kama ikiwa hiyo hicho kilichofanya ni bid'a kilugha. Unamwona Ibn Rajab, kumbe anajua kuna bid'a kilugha. Ukisikia bid'a kilugha maana yake linafaa, maana yake ni nzuri, ndio maana yake katika lugha nyingine. Sasa mtu anakuambia hawa hawajui maana ya bid'a, hawajui maana ya bid'a, bid'a hawajajua mpaka leo bid'a maana yake nini. Kumbe lenyewe ndio halijajua maana ya bid'a ni nini. Sasa anakuzushieni nyinyi, yani anafanya watu wapumbavu kuwazungushia zungushia hivi afu kuwapandikiza wao, hawa ndio hawajajua. Kumbe yeye ndo hajajua. Maneno haya anayasoma yeye mwenyewe kila siku, anayaweka katika video zake, lakini ndio kweli, ndio hivi vile anavyosema ndio sawa sawa na haya kweli. Ibn Rajab anasema ikiwa kile ambacho kilichozushwa kina sehemu ya asli katika sharia, yadullu alaihi, na ikijulisha katika sharia, falaisa bibid'ati shar'an, hicho sio bid'a kisharia. Wanakusanyika watu katika maulidi wanamswalia Mtume, kipo kisheria hakipo? Wanakusanyika watu katika maulidi wanapeana sadaka ya chakula, ipo katika sharia haipo? Wanakusanyika watu wanapeana mauidha, ipo haipo? Ibn Rajab anasema hiyo poa, haina tabu hiyo katika hali za namna hiyo. Anakuja mtu anakulaghaini laghaini na kuwadanganya danganya. Wa in kana bid'atu lughatan, hata kama itakuwa ni bid'a kinini. Haya, naona mambo. Anakuja mtu sasa, yeye anatuletea kabisa migawanyo ya tauhidi tatu, ambapo usipokuwa na moja katika hizo wewe Uislamu wako haujatimia, na unafaa kuitwa ima mshirikina, ima unafaa kuitwa kafiri, ima inafaa kuitwa mzushi mkubwa wewe. Yaani haya matauhidi matatu yameletwa, na tija yake ni kuwapandikizia watu ushirikina wasiokuwa nao. Siku moja mimi nimemwona mtu mmoja mpaka nikashangaa, kasema tu dawa hii imenisaidia. Ashrakta billah, ushirika wewe. Sema Mungu kanisaidia, dawa haiwezi kusaidia. Sasa jamani, hiyo si lugha tu. Ni nani ambaye anasema dawa imenisaidia kwamba akili yake na itikadi yake kama hii dawa kwa kweli imenisaidia ndio Mungu mwenyewe? Ni nani anaitakidi hivyo? Sasa kwa hiyo mshirikina kati ya huyu anasema dawa imenisaidia, huyo akasema shiriki. Ni nani mshirikina hapa kati ya hao wawili? Mshirikina ni wewe, kwa sababu wewe ndio umetengeneza fikra kumtengenezea mtu kwamba atakuwa ameiamini hii dawa kama ndio Mungu mwenyewe, wakati yeye hana mpango huo. Wewe ndio utakuwa mshirikina. Sasa lazima tuwe makini katika majambo kama haya. Tunakwenda sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, man amila amalan, yoyote mwenye kufanya amali yoyote, laisa alaihi amruna, ambayo ndani yake hakuna amri yetu, sawa, fahuwa raddu, basi hiyo inarejeshwa kwake mwenyewe. Sasa twende katika amri ya Bwana Mtume Muhammad. Je, Mtume kaamrisha kutoa sadaka? Kwenye maulidi tunatoa hatutoi? Je, Mtume kaamrisha watu kupeana mauidha? Kwenye maulidi tunafanya mauidha hatufanyi? Je, Mtume kaamrisha tumswalie? Kwenye maulidi tunamswalia hatumswalii? Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha tusome Qur'ani? Kwenye maulidi tunasoma hatusomi? Bila shaka utaona haya mambo ni dhahiri kabisa. Wapi sasa Mtume anasema qasamtu tauhida ila rububia wa uluhia wa asma'i wa sifati, faman lam yakun indahu rububia wa uluhia wa asma'u wa sifat falaisa bimuslimin. Wapi Mtume kasema maneno namna hiyo kwamba tauhidi nimegawanya katika sehemu tatu: uluhia, rububia na asma wa sifat. Yoyote yule ambaye hana sehemu katika hizi tatu, basi Uislamu wake haujatimia. Wapi Mtume kasema maneno hayo? Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Anasema yoyote atakayefanya jambo ambalo ndani yake laisa alaihi amruna, hakuna ndani yake amri yetu, kwa maana jambo letu hili la dini, fahuwa raddu, hilo lake mwenyewe halimo katika dini tukufu ya Kiislamu. Sasa mtu anakuja kutolea ushahidi eti kwa maneno ya wanavyuoni wamegawanya tauhidi. Maneno ya wanavyuoni sisi hatuna tabu nayo hata kidogo, hata kidogo. Tunachotaka waje wakiri waseme ya kwamba kumbe hii ni bid'a, lakini kwa kuleta maneno haya ya wanavyuoni ni bid'a nzuri, alafu sasa hapo ndio uanze mjadala mwingine sasa. Tunaelewana vizuri? Kwanza wakiri kama taksimu tauhidi ni bid'a, hakufanya Mtume, wamekuja kufanya kina nani? Wanawavyuoni, tena hao wanaowataja wao wenyewe. Kwa kuwa tayari wakishakiri kama ni bid'a, maana yake sasa hapo utakuja mjadala mwingine. Sasa unajua kwa nini panakuwa pagumu? Wanajikoroga wenyewe, na hasa ikianzishwa katika aqida au katika ibada. Tunaelewana vizuri? Sasa limekuja jambo limewakaa hapa kooni, hakuna aya, hakuna hadithi. Kwa hiyo inabidi sasa asomwe maneno haya ya wanavyuoni kwa mtindo huu, lakini kwa hauambii kama nzuri ipo, yani unazungukwa zungukwa hivi, yani unazungukwa kimtindo. Amkeni, hawa watu wako kwenye mipango maalum na wanapiga hela kupitia nyinyi kwa utaratibu huu. Nyinyi mnaona mpo kwenye dini, kumbe wenzenu wapo kwenye dili tenda maalum. Hakuna haki wala hakuna ukweli katika hilo, hakuna. Sio hilo tu, yapo mengi tu. Qala Suyuti, hapa nataka nikuonyesha al-Imamu Suyuti alivyosema katika sala ya Maulid. Tunakwenda sawa? Si tunatazama maneno ya wanavyuoni wao, ukiwauliza watakutajia maneno ya wanavyuoni katika hizo taksimu tauhidi. Kule maneno ya wanavyuoni wanataka sisi tuyafanye nini? Tuyakubali na tuyafate na tuyaamini. Wakati huo huo ukiwatajia maneno ya wanavyuoni wanayokubali maulidi, hawataki kukusikia na hawataki kuyakubali wala kuyafata. Sasa bado tuamshtuki kama ni mpango mkakati huu. Kuna haki hapo? Kuna manhaji sawa sawa hapo? Amkeni jamani, mnalala mpaka lini katika hali za namna hiyo? Qala Suyuti rahimahullah, amesema Imam Suyuti, sawa. Suila Sheikh al-Islam Hafidh al-Asr Abu al-Fadl Ibn Hajar an amali al-Maulidi, aliulizwa Sheikh al-Islam Hafidh al-Asr, sawa, ambaye ni Abu al-Fadl Ibn Hajar an amali al-Maulidi, katika sala la kufanya maulidi aliulizwa, je, habari za maulidi zipoje? Faajabahu bima nassahu, akajibu kwa namna alivyoeleza, akasema hivi: aslul maulidi bid'atun, asili ya maulidi ni nini? Kumbuka vizuri na kurudisha kwa Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali anasema ikiwa hicho kilichoanzishwa kina sehemu katika, yani kina asili katika sharia, basi kisheria hicho hakiitwi bid'a, bali wa in kana bid'atun lughata, hata kama itakuwa ni bid'a kilugha katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Haya, anasema aslul maulidi bid'atun, asili ya maulidi ni nini? Lam yunqal an ahadi min as-salaf, haikunakiliwa kutoka kwa yoyote miongoni mwa salafu salih, karne tatu zilizotangulia, sawa, min alquruni thalatha, katika zile karne tatu, kama jinsi ambavyo asili ya matauhidi matatu vile vile wameagundua wanavyuoni kwa kauli zao wao wenyewe, sawa, ambapo haikuonekana kwa mtume wala kwa masahaba wala kwa tabi wala katika atbai tabiin, hayakuonekana hayo. Tunaelewana vizuri? Walakinaha, anasema bwana mkubwa, lakini hiyo maulidi maa dhalik, pamoja na yote hayo, kad ishtamalat ala mahasini wa dhiddiha. Unaona mambo, ukitazama tu hii sentensi inakwambia kumbe kinachoongelewa ni jina la maulidi, ndilo ambalo halikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad, lakini matendo yale yanayofanyika pale yote yalikuwepo. Kwa nini? Tazama, yani huu msamiati wa haya maneno ndio utabaini kwamba kinachokusudiwa hapa alichosema ni bid'a ni nini? Ni lile jina lenyewe la maulidi. Tunaelewana vizuri? Ndio maana akasema walakinaha, Lakini hiyo maulidi maadhalika, pamoja na kuwa ni bid'a, kad ishtamalat, imekusanya. Kumbe kukusanya, ili jina moja ndio limekusanya mambo chini yake. Kwa hiyo ili jina maana yake ndiyo bid'a, kwa sababu halikuwepo wakati wa Bwana Mtume. Hakuna watu waliokaa kikao kinachoitwa maulidi wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Ili jina la kuita maulidi ndio halikuwepo katika zama za Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana akasema kadishtamalat, imekusanya ala mahasini wa dhiddiha, imekusanya mazuri mazuri mengi na kinyume chake, na mabaya yapo pia. Umesikia maneno haya? Anasema imekusanya mazuri mengi na mabaya yapo. Haya ni maneno ya nani? Ya bwana mkubwa al-Imamu Suyuti. Sawa. Haya, kisha akasema faman taharra fi amaliha almahasin, yule ambaye atakayejilazimisha katika kuifanya hiyo maulidi lakini akafanya mazuri mazuri tu, tunaelewana vizuri, watajannaba dhiddaha, na akajiepusha na yale mabaya mabaya, kana bid'atun hasana. Imam Suyuti anasema hiyo ni safi kabisa, haina shida, ni bid'a nzuri. Haya maneno utaona yanaenda sambamba na maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali. Tunaelewana? Ibn Rajab al-Hanbali anasema amma ma kana lahu aslu min ash-shar'i, ama yale mambo ambayo yana asili katika sharia, yadullu alaihi, ambao zipo aya au hadithi zinazoonyesha pale, falaisa bibid'ati shar'an, hiyo sio bid'a kisharia. Wa in kana bid'atu lughatan, hata kama ikiwa itaitwa ni bid'a kilugha. Na tumeona katika maulidi kuna hasana, kuna mambo mazuri mazuri. Yepi hayo? Anasema Imam Suyuti, yoyote atakayejilazimisha na hayo mazuri mazuri haina tabu, hiyo hiyo ni bid'atun hasana, kwa maana ni bid'a iliyokuwa nzuri kabisa. Wa illa, na kama si hivyo ikawa anafanya mabaya mabaya, fala, haiwezi kuwa bid'a nzuri. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana vizuri hapo? Sasa unakuta haya majambo yamekaa katika utaratibu wa hali ya namna hii, bid'atu hasana. Sasa anakuja mtu anakuambia, wanavyuoni wamesema qul huwa Allahu ahad, Allahu uluhiyya, Allahu samad arrububiyya, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, asma wa sifat. Asiyekuwa na uluhiyya ila ana rububia na asma wa sifat, Uislamu wake haujakamilika. Haya ndio mabidaa tena mabaya kabisa yamezushwa katika sehemu ya aqida. Kwa nini? Omba kauli ya Mtume, wallahi huipati, haiji kauli ya Mtume. Na ingekuwa ipo shekhe, ingekuwa ilishatolewa zamani sana. We omba kauli ya Mtume, aliyegawanya tauhidi hizi ni nani? Utaletewa aya za ujanja ujanja. Rabbu samawati wal ard, hii rabbu ndio rububia, as-samawati wal ard, asma wa sifat, sijui wa ma bainahuma. Yani utacheka shekhe, utacheka kabisa. Sasa tunataka kanuni istiqra uliofanya mpaka ukapata hayo, umepita wapi na wapi na wapi? Hakuna istiqra. Istiqra shekhe, tunaifahamu sisi ni lazima kitu kimoja kiwe na ajzain. Zile ajzai zake lazima ziwepo kwa asilimia, zije ziungane na juzu nyingine kwa asilimia, ndio zinaweza kuleta msamiati unaoitwa kadha na kadhaa, ikapatikana kitu kamili katika hali za namna hiyo. Anambia hapa istiqra. Haya hivyo jamani, hata wasomi watatucheka basi. Istiqra ya kusema tu alhamdulillahi rabbil alamin, lillahi uluhiyya, rabbi rububiyya. Mbona elimu iko mbali sana na sisi jamani, kwa utaratibu huo. Alhamdulillah rabbi ni natu li ismi qablahu, sisi tunajua rabbu ndio Allah, Allah ndio rabbu, lakini kadhalika arrahmanu rahim ndio Allah ndio rabbu huyo huyo. Yani mtu akisema tu Allahu akbar, maana yake kwetu sisi tunavyoamini kwa namna alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad, huyo kasema vile kashachanganya, humu kuna rabbu, humu kuna asma wa sifat. Hawezi mtu kuamini kwamba Mwenyezi Mungu anaumba alafu asiamini ndio anayefaa kuabudiwa. Hivi inawezekana kweli? Anajua Mwenyezi Mungu anafaa kuabudiwa lakini hajaumba. Inaingia kweli akilini hiyo? Hebu tuache mambo ya ajabu ajabu. Sasa angalieni baadhi ya wanavyuoni waliojuzisha maulidi.
Sasa akija mtu anakwambia amesema mwanachuoni, mwambie sio mwanachuoni huyo, tukubali na hawa. Wewe unataka wanachuoni ndio awe dalili? Sasa kama unakubali wanachuoni ni dalili, basi usikubali wanachuoni au kina Fauzani tu. Maana akili ya watu akijua mwanachuoni anajua Fauzani ndo mwanachuoni, Uthaimini ndo mwanachuoni, Ibn Taymiyyah ndo mwanachuoni, Ibn Qayyim al-Jawziyya ndo mwanachuoni, kina Abazi hawa, kina Albani hao ndo wanavyuoni. Wengine hawa sio. Wewe ni nani sasa? Kwa nini uchague hawa tu, hawa wengine wawe sio? Kama kweli wewe ni mkweli, kama sio mpango mkakati. Tukubaliane vizuri hapa. Miongoni mwa wanavyuoni, na hapa anawataja wachache sana, lakini wapo mamia kwa mamia ya wanavyuoni waliokubali maulid, tena wakubwa wakubwa. Wa kwanza Al-Hafidh As-Sakhawi. Kama tukitaka kuitia nguvu rububia, uluhia na asma wa sifati kwa kauli za wana wa vioni, basi pia wewe huyo huyo unaitia nguvu kauli hiyo, basi tia nguvu na kauli ya maulidi, kwa sababu pia ni kauli ya wana wa vioni. Kama hutii nguvu huku, basi wewe ni muongo wa kawaida kabisa kabisa, nakwambia, kwa sababu kile unachokikataa upande wa pili ndicho unachokikubali wewe katika upande wako. Sasa kuna ukweli hapo. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, pendelea wapate watu kile unachopenda wewe. Iwe wewe tu kwa kuwa upande wako ni kina Fauzani, na kina Fauzani haya mambo hawayataki, wanayapiga vita, basi tusi tukufate wewe. Hao ndo wanavyoni na tukufate wewe. Wewe nani? Wewe mbona ufati wa kwetu sisi? Amkeni jamani, huu ni mpango mkakati, watu wapo kazini, na ndio maana mtaona wanaendesha magari makubwa makubwa, hela zinatoka nani huko Saudia kwa ajili ya haya wanayoyafanya. Sio wanasimamia haki, hakuna haki hapo, wanasimamia matumbo yao. Nyie mnadanganya danganya, manhaji sawa, hii ndio manhaji sawa, wanakupigieni hela. Cheni ya mambo. Al-Hafidh As-Sakhawi ni mmoja katika wanavyoni walio yajuzisha maulidi, wakasema kuna mambo mazuri mazuri. Al-Imamu Al-Hafidh Al-Qastallani naye ni katika wanavyoni waliojuzisha maulidu Nabii Muhammadin. Al-Imamu Khatimatul Muhaddithin Az-Zarqani, Al-Imamu Zarqani ambaye yeye ni mmoja katika al-muhaddithin. Ukisikia muhaddithina maana yake ni mtaalamu wa ilmu ya hadithi, sawa? Yani sanadan wa matnan, kwa sanadi na matini. Aje ajuzishe maulidi alafu awe hajui awe sio. Aje Fauzani anasema hiyo hakuna hiyo, wachane na wanavyuoni atumshike Fauzani. Amkeni jamani. Lakini kadhalika al-Imamu Sheikhul Islam Ibn Hajar al-Haytami pia naye amejuzisha. Bwana mkubwa Sheikhul Islam Ibn Hajar al-Haytami na yeye ni katika mashekhe ambao waliojuzisha, wana wa vioni waliojuzisha nini? Maulidun Nabii Muhammadin, haithu ajaza, sehemu ambayo amejuzisha al-ihtifala bil maulidi allati tashtamilu ala khairin, kwa maana mkusanyiko wa maulidi ambao umeshikamana au umekusanya khairi za aina nyingi. Ibn Hajar al-Haytami yeye alichofanya amejuzisha maulidi ambayo imekusanya khairi nyingi, kasadaqatin, kama vile kutoa sadaka. Katika maulidi pale kuna sadaka ya chakula, watu wanakula pale, sawa. Wa dhikri, na watu wanafanya adhkar, kwa maana wanakumbushana, wanapeana mauidha. Tunaelewana vizuri? Haya ndo tunayoyaona katika vikao vya maulidi na ndiyo yanayofanyika hapo, sawa. Wasalatu wassalami ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama, na kumswalia Bwana Mtume Muhammad na kumtakia amani Bwana Mtume Muhammadin. Haya yakiwa yanafanyika katika maulidi, Ibn Hajar al-Haytami akasema hiyo inafaa. Tunaelewana vizuri? Wa madhihi, na kumsifu yeye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa an takhluwa minashururi, lakini kadhalika na kuepukana na shari za aina mbali mbali katika hali za namna hiyo. Ikiwa kikao kipo katika mazingira haya, Ibn Hajar al-Haytami yeye anasema kwa mazingira hayo Basi maulidi haina tatizo katika. Huyu ni mwana wa chuoni, tunaelewana vizuri? Ikiwa kauli za ugawanyaji wa tauhidi tatu tunatarajia kutoka kwa wana wa vioni, basi pia kauli za maulidi kutoka kwa wana wa vioni. Kwa hiyo yale maneno wapi mtume kafanya, ukijiuliza hivi wapi mtume kafanya, anza kwanza kwenye hayo matauhidi matatu, wapi mtume kagawanya. Isiwe wapi mtume kafanya ni kwa watu wa maulidi tu, lakini kwako wewe wapi mtume kafanya haipo. Alafu wewe upo sawasawa katika manhaji sawasawa, wewe muongo wa kawaida tu, tena mzushi mkubwa wewe katika watu wazushi katika haza, na tena wewe uzushi wako wa hovyo unakwenda kuzushia katika aqida. Hatari kabisa hiyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo amkeni, amkeni, amkeni. Tunaelewana vizuri eh? Akija mtu anakuambia matauhidi yake, mwambie anaomba hadithi. Atakusomea aya, anamwambia mufasiri wa aya namba 1 ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Je, aligawanya hayo? Anakwambia qala Ibn Rajab al-Hanbali. Unamwambia sawa, kama amesema Ibn Rajab maana unatupeleka kwa mwanachuoni. Manake asili hiyo kwa mtume haipo. Kwa hiyo ni bid'atun hasana hii. Kwetu si hakuna bidaa, hakuna bidaa hapa. Hakuna bidaa yoyote kwetu, si ni mbaya. Basi naomba hadithi sasa mtume kagawanya. Naomba hadithi sahaba kagawanya, akasema inqasama tauhidu ila thalatha. Mungu mwenyewe kashasema, kasemaje? Qul huwallahu ahadu. Qul huwallahu ahadu maana yake ndio nini? Hapa ni tauhidu rububia. Tuonyeshe iliposema hapa ni tauhidu rububia, tuonyeshe. Kwa sababu ili tuambie hapa ni tauhidu rububia, inabidi tuonyeshe kanuni iliyokusababisha wewe useme hayo. Sinaelewana vizuri? Hakuna tulia. Sema tu bana, hii ni bid'a. Wameanzisha wana wa vioni. Ukishasema hivyo sasa ni bid'a, wameanzisha wana wa vioni, pataanza funguka ukurasa mwingine sasa. Kwa huku tunakuwa tuishatoka, watu hawakuulizi tena wapi mtume, wapi mtume, hawakuulizi tena. Wataacha kuanzia hapo, tutakuja bid'a umesema ni bid'a nzuri. Tupe uzuri wake. Ndio utaanza sasa kuchambua. Wanavyuoni bana wamesema hivi, wamesema hapa, wakasema hapa, wakasema hapa, uzuri wake uko hapa, uko hapa, uko hapa. Aha, tutakuelewa ikiwa kama iko hivyo. La sivyo, na hapo hapo tunakurudisha upande wa pili. Umesema nini, ni bidaa gani nzuri? Maana wana tabia kukimbia ile neno bidaa nzuri, anajifanya bidaa lughawia. Bidaa lughawia, lughawia. Lughawia maana yake nini? Ndio maana yake bidaa nzuri. Bidaa lughawia, lughawia, lughawia. Yaani yote kukimbia kimbia kuwahadaa hadaa watu. Ukisikia hii imekubalika kwa sababu ni bidaa lughawia, maana yake nini? Ni kitu kizuri hicho, kifanyike, ndio maana yake. Sasa wanadanganywa watu, yani wanazungukwa zungukwa hivi. Na bahati nzuri mawahabi wamefaulu kwa watu wao. Wallahi nakwambia wamefaulu kwa watu wao. Wanawapandikiza huu uozo huu, na hao waliopandikizwa na wao unakaa vizuri kweli kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo ni bid'atul lughawia. Wewe kama wahabi muulize mwalimu wako, unaposema lughawia unakusudia nini? Muulize. Mimi ni kilugha. Ikiwa kilugha maana yake ni nini? Ukisema hii ni bid'a kilugha maana yake ni nini? Yaani hiyo ni lugha ya kukimbia kusema ni nzuri, lakini malengo ndio hayo hayo kwamba hii ni nzuri. Ukija dhahiri kwa maana kuna nzuri na mbaya, nakataa hakuna nzuri na mbaya, zote mbaya. Alafu kimtazamo wa kawaida nzuri ipo, anaijua, lakini hataki kudhihirisha kama ipo. Hawa jamaa wahuni sana hawa. Ndio maana sisi tunasema huu ni mfumo mkakati, sio haki. Kusema hii ndio manhajul haki sio kweli, ni uongo mtupu. Watu wapo katika kutaka mishahara, ndio maana mnaona wanaendesha magari makubwa makubwa. Kwa kazi gani wanaofanya wao mpaka waendeshe hayo magari makubwa makubwa? Na wao wanakuambia katika wanayoyafanya hawataki malipo kutoka kwa mtu. Si uongo huo? Sasa zinawashukia kutoka mbinguni hizo hela za kuwa wao kupata magari makubwa makubwa, wanaishi katika majumba mazuri, wanazipata wapi? Atakwambia mtu, mimi nina kabiashara kangu nafanya, kametoka wapi? Si kametoka Saudia, kanasimamiwa na Msaudia. Alafu unadanganya watu, upo kwenye mshahara mzee.
Upo kwenye sisi tunajua kuna watu wanatembea na misafara kabisa hivi. Mawahabi wanatembea na misafara kabisa, wana maviete, wana kadha kadha. Hatukatai, ni maendeleo mazuri, kwa sababu Waislamu katika mazingira kama yani wale watu ambao bila shaka kufanya maendeleo ya kidunia, hata asiokuwa Muislamu kufanya maendeleo ya kidunia ni kitu kizuri, ikiwa anaweza afanye. Haya, zinapatikana wapi? Analala tu akiamka hivi zipo ndani. Kamfereji mzee. Kuna watu wanatuma kule, zinakuja tena, wakati mwingine sio zao, zinatakiwa ziende sehemu, hazifiki, zinaishia hapo hapo kwao. Mzee Duncan ananielewa. Wallahi nakwambia. Basi ni mtihani mkubwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah jamani, tuamkeni, tuamkeni na kuamsheni, kwa sababu najua hakuna dini hapo, kuna porojo tu. Wanavyuoni walichosema kingine na wao wanakuja kufanya kitu kingine. Kwa klipu ka Fauzani, yani utacheka hicho, yani eti ndio bonge la ushahidi. Ah! Yani mpaka unabakia unasema hivi hawa watu wamelala usingizi wa namna gani? Yahudi alisema ni vizuri kumpiga nusu kaputi Muislamu aendelee kulala, kila kitikisa kidole, ukijua anataka kuamka muongeze nyingine, kwa sababu hawa wakiamka wakabaini haya tunayofanya ni mchezo ndio tunachezesha, itakuwa ni hatari sana upande wetu. Kwa hiyo ndio watu wanalazwa hivyo. Sasa maneno mmeyaona eh? Sasa akija mtu anakuambia Ibn Rajab al-Hanbali, unamwambia hujaelewa wewe tu, maneno hayo yako safi kabisa, wala hayana shida. Na asilimia 90 au 95 au 100 ya mawahabi dunia nzima uelewa wao ni zero. Anaweza kukuletea hapa maneno na hicho anachokuja kukuambia kwa maneno aliyoyaleta mpaka unashangaa, hivi huyu haelewi kweli au makusudi? Nilikuwa siku moja na jamaa yangu mmoja akanambia, Shekhe, usione vile wewe unajitahidi sana kuamsha watu, na sikufichi kuna watu kweli wanapata kuamka kwa haya unayoyasema. Wallahi, ananambia yule bwana. Akanambia, lakini nikwambie kitu, usifikiri wale wanaokutukana tukana wale na wanaosema sema maneno machafu machafu wale na wale ukahisi kwamba wanajua, wale hawajui kitu na hawajui kweli, wala sio uongo. Ananiambia hivyo, hawajui kweli kabisa. Ushapangwa, ukapangika na ukakubali, mfumo ukajaa. Watu wanafanyaje? Wanakupuliza tu. Kwa hiyo ushaambiwa hii ndio manhaji sawa sawa, wale ni watu wa bidaa wale. Duniani hakuna mtu wa bidaa wala hakuna mtu wa sunna. Wote tunafanya bidaa, wote tunafanya sunna, wote. Moja katika libidaa libaya kabisa la hao wanaojiita watu wa sunna, wanaojiita watu wa sunna, ni bidaa la tauhidi, taksimu tauhidi ni bidaa. Na yapo mabidaa mengi tu wanafanya kila kukicha. Na sisi pile vile vile tupo tunafanya sunna nyingi tu kila kukicha. Kwa hiyo hakuna mtu wa sunna peke yake kwamba hili ndo grupu la watu wa sunna tu hawana bidaa, au hili grupu la watu wa bidaa tu hawana sunna. Sio kweli. Ukimwona mtu anasema maneno hayo, mwambie wewe muongo, na uongo Mwenyezi Mungu ameukataza, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameukataza na wewe unaendelea katika uongo huo, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atakutia motoni. Inshallah nimalize kwa kusema Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapeleke wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka Kwako. E ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. E ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. E ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.